Bismillahi rahmani rahim. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena insha Allah apendapo Arrahmani tutaendelea na episodi yetu ile ya ukipendwa na jini jiandae na haya, na leo tupo katika sehemu ya 40. Leo insha Allah tutaiangalia rasmi sehemu ya 40, lakini kabla hatujaiangalia sehemu ya 40 ni kusihi wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yako hii, hebu sasa hivi bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe, usubscribe hapo, halafu bonyeza na alama ya kengele ili uweze kuwa wewe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo tutavitoa hapa. Lakini asante na shukran kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Asante sana kwa hilo, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila jambo. Kila mwenye matatizo yake na uzito katika majambo yake, Mwenyezi Mungu itumike fursa hii na baraka tele, atumiminie insha Allah baraka zake na kheri zake kwa wingi sana. Mimi ninayekusimulia kisa hiki naitwa Ustadhi ABALQAASIM. Namba zangu za simu ni 0713 20 50 10. Lakini nakukumbusha wewe ambaye bado hujajiandikisha katika dua ya wikaya, hebu tumia fursa hii kujiandikisha katika dua wikaya kwa kutumia namba 0711 78 13 28. Huko utapata taarifa zote zinazohusu dua ya wikaya na namna gani utaweza kuhudhuria. Asanteni sana. Inshallah leo tunasonga mbele na episodi yetu hii ya ukipendwa na jini jiandae na haya, na leo tuko katika sehemu ya 40, na tujikumbushe kwanza sehemu ya 39 mambo yalivyokuwa. Katika sehemu ya 39 tuliishia pale ambapo barua ilifika kwa upande wa Ruhani. Mzee mwenyewe Ruhani aliikalia kikao ile barua akaipinga, akasema Zuhra hana mamlaka kutuamrisha jambo hili, hivyo hatutatii. Ndipo ikasikika sauti ikisema kutoka kwa Bwana Zakwani ikisema, nina wazo mbadala. Akasema, andika barua kwetu na kukata rufaa, na sisi tutaisitisha amri hiyo. Sasa tuendelee. Baada ya Zakwani kutoa maelezo ya kuandikwa barua ya kuomba kusitishwa juu ya hilo jambo, barua ikapelekwa moja kwa moja kwa Zuhuria na ilimfikia Hakimu Zuhra. Alipoona barua inatoka kwa Zakwan wa Mirikhi, akajua tu kuwa hapa kuna mchezo unaendelea. Siku ya kesi ilipokaribia, Zuhra akawatuma askari wake wakamfuate Artham kwa nguvu. Kwa kuwa askari waliokwenda Ruhani walikuwa na nguvu kuliko wale waliokwenda kule waliobaki pale Ruhani, hapakuwa na budi ila mzee Ruhani alimtoa Artham na kumruhusu kwenda kuwa shahidi mahakamani. Na Artham alipofika mambo yakawa hivi. Kabla tujaangalia kesi yenyewe kwa ujumla wake, hebu tuangalie kidogo na huku mambo yalikwenda vipi katika maeneo ya kina Zaid. Zaid na sakata la kumuita Yusuf, siku ya tatu ilipofika, walipoambiwa na yule shekhe alowapa ule udi, akamwambia akachome na aseme yale maneno. Baada ya kumlilia sana waangalie kama anaweza kusaidia tatizo lao, shekhe aliwaambia siku ya tatu mrudi hapa ndo nitakuwa na jawabu. Sasa siku ya tatu ilipofika, mama yake Yusuf, baba yake Yusuf, Zaid pamoja na mama yake Zaid walifika kwa shekhe, ambapo aliwaambia warudi na sasa kuwapa jawabu nini anaweza kuwasaidia. Walipofika, shekhe akawaambia, kiukweli hii ni kesi ngumu sana kwangu. Kila nikitafakari namna ya kulitatua hili tatizo naona inakuwa ngumu, ila kuna mtu naweza nikawaelekeza kwake, insha Allah, labda yeye anaweza kuwasaidia kwa idhini ya Allah. Mama yake Yusuf alilia sana, akasema, Sheikh, wallahi Allah aliweka tumaini langu kwako, nikiamini wewe unaweza kuwa sababu ya kupatikana mwanangu, ila kwa haya unaonambia unanivunja moyo kabisa, sijui nifanye nini mimi. Sheikh akamwambia, ni bora nilivyokueleza ukweli kuliko ningejifanya naweza nikawaambia pengine munipe pesa, mwisho wa siku hakuna cha maana ambacho ningefanya. Babake Yusuf akasema, hata hivyo nakushukuru sana Sheikh kwa kuwa umekuwa mkweli, maana wapo baadhi ya matabibu hata kama jambo hawaliwezi atakwambia naliweza na hawezi, maana tumeshasumbuliwa sana na wasiojielewa. Kwa hili tunamshukuru Manani, tunaomba mwongozo wako Sheikh.
Sheikh akawaambia, chukueni hii namba, huyu mtu mumpigie, lakini nyakati za usiku, kwa sababu saizi anakuwepo katika shughuli zake, mimi namjua. Mkishampigia huyo, mtamwambia kwamba mimi ndo nilokupeni hii namba, kisha mtamwelezea tatizo lenu na hapo mtapata mwongozo, inshallah Mungu atawasaidia. Wakaondoka japo kishingo upande, wakaenda nyumbani wakisubiri muda ufike waweze kupiga simu. Tukiachana na huko, tukiangalia kwa Ustadhi ABALQAASIM na Ahdali, kama kawaida Ustadhi alifika kwa Sheikh Ahdali kwa ajili ya kupata darsa na kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu tiba. Lakini leo kabla hawajaanza darsa, Ustadhi ABALQAASIM akamwambia Sheikh Ahdali kuwa naomba nikwambie masahibu yanaonikuta siku hizi. Akamsimulia ile ndoto yake ya siku ya kwanza ya kuoa na ile ya pili ya kudumbukia kisimani, ila hakumwambia kama wakati anaota ndoto hii ya pili na Shukairia alikuwa pembezoni mwake akinywa juisi. Hakumwambia hilo. Sheikh Ahdali akamwambia, hiyo ni ishara kuwa kuna jini amekupenda na anakuwinda, anataka mahusiano na wewe. Ila sikushauri, ni hatari sana hiyo, maana ukipendwa na jini jiandae na matukio mazito, ni hatari sana, na ndio maana ukaona unatumbukia kwenye kisima, maana nyote mtakwenda na maji. Hakuna aliyefanya mahusiano na majini hasa ya kimapenzi akabaki kuwa salama, wengi waliangamia. Majini na wanadamu watahusiana kwenye mpango wa kimaisha tu wa kawaida, kama kwenye ibada na urafiki mwingine, ila kwenye mapenzi ni ngumu sana. Hivyo sikushauri kufanya hivyo. Ustadhi akamuuliza, sasa ni jini gani huyo ambaye anataka kuniingiza kwenye balaa kama hilo? Ahdali akamwambia, subiri, usiwe na haraka, tutamjua tu. Kwa upande wa kina Nahir, sherehe za Yaghabuti zipo ukingoni. Mzee Kaisi akaitisha kikao kwa ajili ya kutoa maamuzi ya mwisho kuwa nani atakuwa mrithi na kiongozi wa himaya hiyo. Nataka tujue ya kwamba, ndugu zangu mnaonifuatilia, tujue ya kwamba jambo hili la uongozi ni jambo kubwa sana upande wa ujinini, kwani utawala kwa majini ndio kitu cha thamani kuliko kitu kingine chochote kile. Majini ukiona anagombana, basi huwa aghlab hugombania madaraka tu, wanapenda ukubwa na vyeo. Ndiyo maana hata huku kwetu duniani unaweza ukamkuta mtu ana majini 10 anapandisha, na kila jini atajidai yeye ndiye mkubwa. Hilo jambo wanapenda sana, na ndiyo maana majini walifukuzwa na Allah hapa duniani walipokuwa wao wanatawala mwanzo, walifukuzwa kwa sababu ya kugombania ukubwa tu, na hiyo imepelekea mpaka majini wakatengeneza bifu na wanadamu mpaka leo, pale walipogundua kwamba Mungu alimleta binadamu kuja kuwa mtawala katika dunia na wao wakafukuzwa. Huwa wanapata bifu kubwa sana, wanajiuliza kulikoni mpaka imefika mahala na sisi hatuna tena mamlaka. Kwa hali hiyo imepelekea majini kutuchukia sana, na ndio maana ugomvi wetu mkubwa ni kwa sababu sisi tumekuwa ni wafalme kuliko wao. Lakini ukweli nataka kuambia ndugu zanguni, ukweli wa mambo watu wengi hawajui. Ukweli wa mambo ni kwamba wanadamu ni bora zaidi ya majini. Allah mwenyewe kamtukuza mwanadamu kwa kusema walaqad karramna bani adama ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah anasema sisi tumemtukuza mwanadamu juu ya viumbe wengi ambao tumewaumba duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu. Utaona Mungu kaumba viumbe wote, lakini alipofika kumuumba mwanadamu akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, kwamba mwanadamu tumemuumba umbo lake ni zuri. Kwa hivyo sisi ni wazuri wa kila kitu. Kwa hawa majini hawatupati na wanajua kwamba hawatuwezi katika kila jambo. Na nataka ujue ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, rafiki yangu mwanafamilia wa ABALQAASIM, ni kwamba mwanadamu kutawaliwa ama kuongozwa na majini ni kupenda kwako tu mwenyewe, lakini sisi tuna mamlaka makubwa kuliko wao. Hata ukisoma kile kisa cha Nabii Allahi Suleimani alayhi salam, ile siku alipotaka kiletwe kiti cha Malkia Balqis kutoka mji wa mbali karibu kilomita 300 ama 400, kiti kimfikie pale haraka. Wakati Nabii Suleimani amemwalika Mama Balqis, amemwambia aje azungumze naye. Mama Balqis alikuwa ni mtawala, walipokuwa alikuwa ni rais, ni mfalme. Mama Balqis wakati anatoka huko anakotoka, mzee Suleimani huku akasema, nataka mmoja wenu aniletee kiti cha Balqisi hapa, kabla mwenyewe hajafika kiti kitangulie kufika.
Nabii Suleimani alikuwa amekaa na majini, alikuwa amekaa na wanadamu, alikuwa amekaa na wanyama. Anasema nani katika nyinyi ana uwezo wa kuniletea kiti kabla yule mwanamke hajafika hapa? Na inshallah kuna siku mwanafamilia wa ABALQAASIM nitakuletea kisa kwa nini Nabii Allah Suleimani alikuwa mtawala, na ugomvi wetu na majini hasa kwa Nabii Allah Suleimani ndo ulianzia pale. Kwa nini majini pale ndo aliamsha bifu kubwa? Nabii Suleimani alikuwa na control vipi majini? Hii tutakuja kuieleza siku nyingine kwa utaratibu mzuri. Kwa Nabii Suleimani aliposema nani ataniletea kiti, utaona kuna jini moja ni Ifritu, inaitwa Ifritu minal jini. Akasema, mzee, mimi nitakuletea hicho kiti kabla hujakaa hapo sehemu yako. Yaani ukisimama na kukaa kiti kitakuwa kimefika. Lakini akatoka mtu mmoja ambaye ni katika wasomi na ni wacha Mungu, Asifu bin Barkhia, anasemekana jina lake ni hilo. Huyu bwana Asifu bin Barkhia akasema, mimi nitakuletea kiti hicho katika hali ya kufumba na kufumbua jicho, yani kupepesa tu jicho, yani jicho likafanya pap pap, basi pale pale kiti kitakuwa kimefika. Na huyu Asifu bin Barkhia yeye ndo alishinda na yeye ndo alileta kiti. Kwa utaona kwamba wanadamu tuna uwezo mkubwa tunapotaka kuyafanya mambo kuliko majini, ila ni sehemu ndogo tu ambao majini wametiming akili zetu na ndipo wakaweza kutucontrol. Kadiri tunavyoendelea kuwepo hapa kwa ABALQAASIM Online TV, nitakufunzeni mambo mengi sana, mambo gani ambayo majini wametufanya sisi mpaka tumekuwa watawala watumwa wao leo, kitu gani tunachokosea, na tukirekebisha hicho majini hawawezi kutusumbua tena. Kwa utaona hapa Nabii Allahi Suleiman aliweza kufanikiwa kuletewa kiti na huyu jini na huyu mwanadamu ambaye yeye hakuwa jini bali alikuwa ni mcha Mungu tu. Kwa hivyo ili uweze kuwashinda majini kuna masharti. Majini hawatuwezi kweli, hata kwa sura sisi ni wazuri kuliko wao, na ndio maana majini wanapotaka kujigeuza, wanapotaka kuja kwa binadamu kufanya naye urafiki, hutafuta taswir ya mwanadamu mzuri, yule anayesifika mzuri, mrembo, wanavaa umbo lake, halafu ndio anakuja kwako usiku, anastarehe na wewe. Laiti kama majini wangekuwa wanajitokeza kwetu kwa maumbile yao halisi, basi tungewakimbia na pengine tungekufa, tungezimia kama sio kufa kabisa. Kwa hivyo majini maumbile yao ni maumbile yenye kutisha sana, maumbile mufuzia wanaita mufuzia, ni maumbile ambayo yenye kufadhaisha, lakini sasa sisi tumeumbwa katika maumbile mazuri sana. Kwa hivyo akasema Nabii Allahi Suleiman aliletewa kile kiti. Kwa hiyo jambo la uongozi kwa majini ni jambo kubwa sana, na majini wanapenda sana sana sana, yani wanapenda uongozi kuliko kitu kingine. Wewe jini akipanda tu sehemu, ukimsifusifu wewe ndo mwenyewe, na wenyewe waganga wanajua namna ya kula nao, kwa sababu jini akipanda, ukitaka kumplease aondoke, lazima umwambie wewe mkubwa sana, wewe mkubwa, usitufanyie hivyo, sisi hapa ni watoto wadogo, vitu kama hivyo. Kwa hivyo jini ukimwambia maneno kama hayo, unaweza ukamteka kirahisi na akajiona kwamba umemtukuza sana. Kwa majini wanapenda sana utawala kuliko kitu kingine chochote. Sasa kwa hiyo jambo la uongozi kwao ni jambo la thamani sana. Sasa mzee Kais anatakiwa atoe maamuzi, nani atakuwa mtawala wa serikali yake? Yani yeye ndiyo mtawala wa sasa, anamaliza miaka yake 20 tokea ametawalishwa. Sasa imekuja tena bahati kwao wamtoe mtawala mwingine ambaye atatawala tena miaka 20. Na huyo mtawala akitawala anatakiwa atawale karibu kanda 200 ama 170 za majini. Maanake kina Ozi wanaingia, kina Ruhani wanaingia, kina Mirikhi wanaingia, kina Zura wanaingia, kina Nahiri wenyewe wanaingia. Yani ni kanda zile nyingi za majini zitatawaliwa, zitakuwa chini ya uongozi wa huyo atakayechaguliwa. Sasa ni nani atakayepewa uongozi huo? Usitoke ndugu yangu katika simu yako hapo, tulia hapo hapo, nitakuunganishia na episodi inayofuata ili tuweze kujua ni nani atakayepewa madaraka ya kuweza kuongoza, lakini mambo yakoje katika maeneo ya kina Ahdali, katika maeneo ya kina Zaidi, kitu gani kinaendelea, yote tutakuja na jawabu. Lakini niwakumbushe wale ambao bado hawajasubscribe katika chaneli yetu, hebu tumia muda huu kusubscribe ili mradi tuweze kwenda sawa na kisa hiki na vingine vingi ambavyo tutavileta. Asante kwa ambaye tayari umeshakwisha subscribe. Wale ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi ni 0713 20 50 10. Lakini wale ambao kwamba bado hawajapata dawa zao, kama tunamuona hapa ndugu yetu huyu bwana yuko Burundi, alhamdulillah tulimwagizishia dawa na Burundi amezipata, amezikamata mkononi hapo, amekamata miti saba, amekamata Khaizaran, amekamata dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Kila dawa hapo ina kazi yake. Hii miti saba kazi yake ni kuondoa masumu katika tumbo, kazi yake kuondoa sihiri katika tumbo na vitu kama hivyo. Lakini Khaizaran kazi yake ni kuondoa hasa hasa uchafu wa mashetani na wachawi katika shamba ama katika duka ama katika nyumba. Unaichoma hiyo dawa kwa utaratibu ambao imeelekezwa hapo, wanakimbia kabisa mashetani hata kama wana miaka 100. Lakini hapo iko dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Hiyo kazi yake ni kujipaka katika mwili wako na kung'arisha mwili wako, kung'arisha nyota yako, lakini kufuta chale za kichawi. Lakini pia kama mtu ameumia labda mgongo, kiuno, jino linamuuma, akipaka ile sehemu kama anachua, basi hivyo viungo vitamwachia, nyonga inakusumbua vitakuachia na utabaki kuwa salama. Kwa hivyo agizia dawa yako sasa kwa kutumia 0713 20 50 10. Namba hii utapiga wewe uliokuwa mkoani na uliokuwa nje ya nchi. Kwa Dar es Salaam unatakiwa ufike Kigamboni, Masjid Raudha, Magogoni, Makaburini. Ulizia, ukishafika feri chukua bajaji, waambie na kwenda Magogoni Makaburini. Na ni kila Jumatano na Jumamosi tunakuwa na dua pale bure kabisa, dua za kusoma kwa pamoja, kumshtakia Mwenyezi Mungu, kujiandaa na dua alwiqaya. Kwa hivyo wote mnakaribishwa. Sasa na tusonge mbele. Wakati tunaendelea mbele tulipoishia, kwanza tupangalie hapa nyuma ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo jambo la uongozi kwa majini ni jambo la thamani sana. Sasa mzee Kais anatakiwa atoe maamuzi nani atakuwa mtawala wa serikali yake. Sasa na tuendelee. Mzee Kais aliitisha kikao cha mawaziri wote wa kijini, ukiwepo ukoo wa Subiani. Maimuna pia na yeye alitia timu leo, alishiriki kwenye kikao hicho pamoja na Fatani mwenyewe. Majini wa kutoka kanda mbalimbali walikuwepo, tena viongozi wakubwa wakubwa, na hata Ozi naye alikuwepo akishuhudia hukumu ya mzee Kais. Kwa kweli hakuna jini aliyehusika ambaye amebakia. Majini takriban wote walifika pale kwa mzee Kais na kumsikiliza nani atakayepewa mamlaka ya kuitawala himaya hizi zote. Mzee Kaisi akainuka akasema, wapendwa ndugu na marafiki wa himaya yetu hii, nimewaita niwafahamishe kuwa leo ndio siku ambayo himaya yetu inatoa mtawala rasmi wa kuongoza. Inatoa mtawala rasmi wa kuongoza kwa sababu tumepewa nafasi hii na dunia nzima inatutambua kwamba sisi tunatakiwa tuwe watawala katika kanda hizi. Kwa hali hiyo basi, kama mnavyojua, masharti ya uongozi huu ni lazima mtawala awe mwanamume, tena kijana wa mtawala wa awali. Kwa kuwa mimi sina mtoto wa kiume, hivyo anayestahili kuongoza hapa ni mtoto wangu Nahir. Lakini naye kwa kuwa sheria imemkataa hawezi kuongoza, basi nitamuomba mwanangu Nahir amchague mchumba yoyote atakayeridhika naye mwenyewe ili amuoe, na huyo ndio tumpe mamlaka ya kuitawala hii dunia yetu kwa miaka yote hiyo 20. Hivyo bila kupoteza muda, namuomba binti yangu Nahir apite mbele, atoe hotuba fupi, kisha amseme nani ambaye yuko tayari kumsimamia katika mambo yake. Ya salam. Nahir alisogea mbele taratibu, japo kwa unyonge sana, akionekana kama aliyepoteza matumaini, na leo ni lazima kieleweke. Nahiri akasema, nashukuru wote mliohudhuria hapa. Ukweli ni kwamba ni heshima kubwa sana hii kwa mara nyingine kurudi kwenye himaya yetu kupewa uongozi huu. Kiukweli nimefurahia kama baba yangu alivyofurahia. Nimetakiwa mimi nimchague kiongozi wa majini ambaye kwamba atakuwa ni mume wangu na ndiye atakayeongoza himaya hizi zote. Kwangu ni fahari kubwa sana. Hata hivyo, leo ni siku ya pekee ya kumtambulisha kiongozi huyo atakayeshika mamlaka haya. Kwa hivyo sasa naomba nimtambulishe kiongozi huyo. Mara ghafla, kabla hajasema chochote, wakasikia sauti ikisema, sio mwingine, ni mimi ndiye kiongozi wa himaya hii. Majini wote walipogeuka wakamuona alikuwa ni Yusuf Shaha. Huwezi amini ndugu yangu mfuatiliaji, hata mimi mwenyewe hapa nashangaa. Ameingia Yusuf Shaha, ndiye aliyesema vile.
Nahiri alishangaa. Mzee Kaisi na majini wote walishangaa. Fatani ilimuuma kweli kweli, manake alikuwa anajua sasa zari la mentari linamdondokea yeye. Alikuwa anajua ameokota dodo chini ya mwarobaini, yaani na ilivyo ni lazima angetajwa yeye kwa mazingira yalivyo. Ilimuuma kweli kweli kuona vile kitu ambacho Ozi alikuwa hana pressure. Ozi alionekana ameshuarika kwa tukio lile, wala halikumstua hata kidogo. Mmoja kati ya wazee walioko pale wakasema, je, Nahir, ni kweli huyo ndiye chaguo lako? Nahir alipatwa na kigugumizi asijue cha kujibu. Ghafla alidondoka na kuzimia. Lakini suala la kujiuliza, ni kweli huyo alokuja hapo ni Yusufu? Ametoka tokaje? Kafika fikaje? Tuendelee, tutayajua hayo. Tuachane na huko, turudi kidogo upande wa ustadhi na Ahadali. Baada ya kumwambia ustadhi, baada ya kumwambia Ahadali yale anayomsibu kwenye zile ndoto, Ahadali akamwahidi kuwa watajua tu huyo ni nani. Akamwambia kwa sasa na tuendelee na darasa letu. Yusuf alifungua kitabu na kuanza darasa. Sheikh Ahadali akamwambia, leo tutamsoma jini mmoja ambaye ni jini hatari, anaitwa Jaluush. Huyu jini Jaluush ni jini hatari sana. Jini huyu ndiye hutumiwa na wanadamu wachawi kuwaroga wenzi wao, lakini huyu ndiye hutumiwa kutumika na kuwafanya watu kuwa misukule, na jini huyu ndiye hutumiwa kuwaingiza wachawi ndani. Labda jambo ambalo pia ndugu yangu ulifahamu, kuna watu wanaweza wakalala usiku, lakini wachawi wakaingia katika nyumba zao na wao wamefunga milango. Mchawi akaenda akamfanya anachokitaka, aidha akamnyoa nywele au akamwadhibu, akawa anamtesa anampiga, au mchawi akaenda kumkwangia kwa kitu chochote kile. Kuna watu wanapata sana tofauti, yani watu hawajielewi, wanapata kujiuliza, hivi mchawi anawezaje kuingia ndani wakati milango imefunga? Nikwambie ndugu yangu, mchawi ni binadamu kama mimi na wewe, ndo anaweza kuwa wachawi. Kwa hivyo mchawi hawezi kuingia ndani kwa njia hizo ambazo sisi tunadhania. Mchawi hana uwezo wa kuyayuka, mchawi hana uwezo wa kugeuka upepo, mchawi hana uwezo wa kugeuka paka, mchawi hana uwezo huo, bali anachokifanya ni huyu jini Jaluush. Anachokifanya Jaluush, anaitwa na huyu mchawi. Mchawi akitaka kumtumia anamwita huyu Jaluush. Akishamwita tayari, kwa sababu ameshaingia mikataba na agreement ambayo nitakuja kuieleza taratibu, ili mtu apate vyeo vya kichawi, kuna agreement gani ambazo anazipitia, anasaini na hawa majini. Kwa hivyo anachokifanya mchawi, anamwalika huyu jini Jaluush. Akishakuja anamwambia anataka kuingia katika nyumba fulani, kwa sababu yule ni mtumishi wake na wanalipana. Jaluush ndo anageuka kuwa kama upepo au kuwa kama hewa fulani, anapenya katika tundu yoyote ya mlango. Ndio maana wazee wa zamani wanakuambia hata mlango unapofunga usitoe ufunguo pale kwenye mlango, uache. Wakati mwingine unaweza ukaona mpa shida yule jini kupita, lakini siku hizi madirisha yetu pia yanapitisha, nyavu zetu zina vitundu, milango yetu chini ina uwazi, madari juu hatuzibi. Kwa hiyo majini wanapita sasa kwa njia kama upepo. Kwa hivyo akishaingia mle ndani, yeye ndo anakwenda kufungua mlango. Yule jini anaufungua mlango wako, anatafuta funguo iko wapi, kufuli iko wapi, anafungua. Yule mchawi anapita mlango ukiwa uko wazi. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa umelala ukahisi kama mlango umefunguliwa, ukitoka nje ukakuta kweli mlango wako uko wazi, au ukakuta mlango fulani uko wazi, lakini akili yako itakupa nilisahau kufunga mlango. Hukusahau kufunga mlango, huo mlango umefunguliwa na sasa anapitishwa mchawi ndani ya hiyo nyumba. Kwa hivyo mchawi akishaingia mle ndani, Jalushi anaufunga ule mlango. Mchawi anafanya mambo yake, akishamaliza akitaka kutoka anamuita tena Jalushi, anakuja anamfungulia mlango, anatoka. Sasa ukikuta mchawi kakamatwa kwenye nyumba, kwamba mchawi kaingia ndani wamemkamata, maana yake ni nini? Kwamba yule Jalushi anafanikiwa kuingia, anamfungulia mlango, lakini ndani yake kunaweza kufanyika balaa kubwa ndani ya nyumba. Pengine watu wanasoma visomo vya Qurani, pengine watu wamemweka Mwenyezi Mungu mbele, pengine watu wametumia vitu mbalimbali kukinga ile nyumba. Sasa inafikia mahala Jalushi anaona mbona hapa sipaelewi, kwa sababu mlango kashafunga. Maana na akiingia sharti lake anafunga kwanza mlango. Mlango kashafunga, anatafuta uchochoro, anapenya, anakimbia, anamuacha ule mchawi ndani. Kwa hivyo mchawi sasa anabakia ndani. Sasa mchawi akishamaliza kuyafanya yake, anajikuta kutoka hawezi, kwa sababu funguo juu imewekwa wapi na mlango umefungwa tena vile vile. Kwa sababu kutoka hawezi, ndo anabaki anashangaa shangaa. Mwisho wa siku nyinyi mnaamka mnamkuta, au watoto wanaanza kumuona kwenye nyumba, watu wanaanza kupigizana kelele, tumemuona tumemuona. Kwa nini? Kwa sababu kashindwa kuondoka. Kwa Jalushi anakuwa anaondoka. Ndio maana tunawaambia tumieni khaizarani.
Chomeni katika majumba yenu. Hata huyu jaluushi akiwa na uwezo wa kuingia ndani, lakini atamkimbia, atamuacha mchawi, na matokeo yake unaweza ukamkamata mchawi wako anayekuroga. Kwa hivyo darasa alilopewa Sheikh ABALQAASIM akaambiwa kwamba huyu jini ni jini hatari sana, lakini jini huyu jaluushi pia ndio jini anayetumiwa na wanamuziki pamoja na watu maarufu kwa ajili ya kung'arisha nyota zao na kuwafanya wapendeze mbele za mashabiki zao. Dalili za anayesibiwa na jini huyu. Sheikh Ahdali anampa darsa ustadhi, anamwambia dalili za mtu anayesibiwa na jini huyu, kwanza ni kuleta muwasho mwilini, pili kuleta maumivu makali ya mwili hasa sehemu za mabega, pia kufanya ujione wewe ndio wewe, hakuna kama wewe. Yani wale watu wenye ile ria ile ya kujiona kupita maelezo, mara nyingi ni ujini anakutengenezea kitu katika nafsi yako ya confidence, unakuwa unajiamini kweli kweli. Kumbe wewe wakati mwingine unaweza kuwa una jini kama huyu, na huyu waingia hata wanachuoni. Kuna wanachuoni wengine ni viburi, anajiona yeye kila kitu ndo anajua. Yani mwanachuoni akikaa pale nahau anajua yeye, sarfu anajua yeye, wewe kila unachokisema anakuambia hicho sicho. Ajabu, hata mimi katika akaunti yangu hapa niko nao watu namna ambao wanasumbuliwa na majini hawa. Utakuta unatuma kitu hata cha dini kipo kwenye vitabu, anakuambia ni uzushi, bida. Ni nini? Huyu jini anawafanya wao wajione ndio wao. Ndio maana sipati nao tabu, sijibizani nao, kwa sababu najua wote hao wanasumbuliwa na hawa majini. Kwa hivyo watu wengi wanaumwa bila kujua kama wanaumwa. Nakumbuka kisa kimoja cha rafiki yangu mmoja alinisimulia. Anasema kuna mtu katika mtaa fulani aliambiwa, bwana wewe ukishindana fulani utarogwa, utakuwa chizi bwana, utachanganyikiwa. Akasema mimi fulani hawezi kuniroga, nampa siku moja tu, leo mpaka kesho aniroge kama ataweza. Siku ya pili bwana asubuhi anaamka, anapita katika kila nyumba, kila mtu anamwambia jamaa alisema ataniroga, mbona hakuniroga? Sasa mbona mzima? Anapita barabarani, vichochoroni, wakamwambia wewe ndio usharogwa, kwa sababu unapopita hivyo barabarani mbona hajaniroga, mitaani mbona hajaniroga, akipanda daladala mbona hajaniroga? Kumbe ndio uchizi wenyewe. Kwa hivyo mtu unaweza ukajiona hapo uko sawa, ukaingiza maneno yako, unatolewa mpaka kisa kilichomo katika vitabu kabisa, unasema huo ni uzushi tu. Ni nini? Kwanza ni chuki, ni roho mbaya. Mimi najua kwamba katika channel hii kuna watu wana roho mbaya, kuna watu wanaumia, kwa nini huyu bwana anafanya hivi, wakidhani labda mimi napiga mapesa mengi, wakidhani labda mimi nipo hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii, na jamii inajua, na watu walionielewa wamekwisha nielewa. Kwa hivyo kelele zako haziwezi kunifanya mimi nikaacha. Kama ulidhani kwamba labda siku moja nikisikiliza kelele zako nitaacha, basi nakwambia mimi ndo kama unauchochea moto. Nitazidi kutoa mambo haya madamu watu wananiunga mkono na watu wanataka kujua. Kwa hivyo ukiona watu namna hii, mara nyingi huyu jaluushi akiwaingia anawapa confidence, wanajiamini na kujiona wao ndio wao na wao ndio wanajua kila kitu. Kumbe wanasumbuliwa tuna majini maskini, wanahitaji ruqya. Kwa hivyo wanaweza kututafuta, tukawasomea ruqya, tukawafanyia dua, Mungu akawaondoa katika mabalaa ya majini hayo. Kwa moja katika madalili ya mtu kusibiwa na majini hawa ni kwamba mtu kujiona yeye ndiyo yeye, yani mtu anakuwa anajisikia sana na kujiona kwamba hakuna kama yeye. Lakini dalili nyingine kwa watoto, huwapa maradhi ya degedege na kukohoa kohoa sana, mshipa ule wa kikohozi kwa watoto mara kadhaa pia huyu mdudu ndo anasababisha. Lakini huleta maradhi ya moyo na mshituko, anatengeneza ganzi kwenye moyo, mtu anakuwa kama moyo wake unakuwa unapiga ganzi hivi. Huyu jini ana mitindo ya kutengeneza hiyo hali. Lakini pia anakuletea bahati sana, ila zinazotokana na mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Yaani kila zari unaolipata wewe ni mambo ya kuudhiudhi. Ndio maana tumesema huyu pia hutumika na wanamuziki. Wanamuziki wengi wana mazao, utakuta kaalikwa Dubai, kaalikwa wapi, kafanywa ni balozi wa wapi, kafanywa nini, akipita ving'ora, askari wanamzuia. Yaani anajiona na bahati, mambo yake yanakwenda, lakini ajue bahati zile zinatengenezwa na hawa majini. Na wanamuziki wanamwalika kabisa huyu, wanamtumia na anawapa wanaoyataka. Lakini pia jini huyu huleta homa kali sana, hasa za maumivu ya kichwa upande wa kulia. Lakini pia huleta maradhi ya kijicho, yaani unaweza ukapata kijicho usipigwe na binadamu ukapigwa na jini huyu. Lakini pia huleta homa za vipindi. Lakini pia hutengeneza joto kali linaloanzia tumboni mpaka kwenye uti wa mgongo na mambo mengine mengi. Pia watu wenye tabia ya kukaa vifua wazi na kutembea kifua wazi, mara nyingi jini huyu hupenda kuishi nao. Na watoto wanaokula chakula hasa chenye shombo kisha hawakunawa vizuri wakalala hivyo hivyo, jini huyu anakuja anakamata mkono ule mtoto anauramba, akishauramba alafu anaingiza ulimi wake katika mdomo wa mtoto anamvuta, ndo mtoto anaanza kutetemeka, anatengenezeka kama degedege. Pale anapotetemeka yule jini ndo anakwenda kutulia katika kifua, analala kwa mtoto wako. Ukiwaona wanamuziki Wanapenda sana kuvua mashati alafu wakaning'iniza hivi juu wakaacha vifua wazi. Ile hawafanyi bure. Usidhani wanafanya vile kwa sababu wanawapenda sana, bali wanafanya ndio masharti ya moja ya kujulisha kwamba wapo na jini huyu. Na jini huyu hutumiwa sana na hawa watu wanaojiita ma Freemason. Lakini Freemason uhalisia wake ni nini? Tutakuja kueleza. Ni kweli kuna kitu kinaitwa Freemason au ni watu wametafsiri kitu fulani wakakifanya kuwa ni Freemason? Tutakuja kuzungumzia siku uhakika wa Freemasonry. Ni watu ama ni majini ama ni kampuni ama ni taasisi? Je, ni kweli watu wanavyosema fulani Freemason, mwanamuziki fulani, mchezaji fulani, ni kweli? Na Freemason ni nini? Watu hawajui nini maana Freemason. Tutakuja kueleza katika channel hii hii, wala usiwe na tabu insha Allah. Kwa hivyo hayo ndio madhara yanayotokana na jini huyu anaitwa Jaluwush. Ipi tiba yake? Akamwambia, kwanza mtu mwenye dalili hizi atasoma Ayat Kursi mara 71, kisha utasomea Suratu Radi mara 3, kisha utamsomea Yasini mara 7, na kila unapofika kwenye neno mubini, kwenye Yasini kuna sehemu aya unasoma inaishia na mubini. Kwa hivyo kila unapofika pale inapoishia mubini unasoma Alam Nashrah 7. Ukimaliza unaanzia tena aya mbele. Ukifika kwenye mubini unasoma tena Alam Nashrah 7. Huo ndo utaratibu wa kumtibia na kumuondosha mtu mwenye jini hili la Jaluush. Hata kwenye nyumba yako ukiwa unapenda kusoma visomo hivi, basi huyu jini Jaluush hana uwezo wa kumuingiza mchawi na utaishi ukiwa salama inshallah kwa uwezo wa Allah. Zipi dawa zake? Hizi tiba tulizosema ni za kisomo. Sasa dawa zake ni zipi? Utatafuta mafuta yale ya mchanganyiko ambayo tumeyasema. Unaweza kupata yale ya Nabati Munawwara, yatasaidia sana katika hilo, lakini utachukua na dawa moja inaitwa Mwinula. Alafu utachukua dawa nyingine inaitwa Mwingajini. Alafu utachukua dawa inaitwa Msaka Uchawi. Alafu utachukua dawa inaitwa Kizabuni. Utachanganya na majani ya hina. Halafu utampa aliyekupwa na tatizo hilo akakogee, lakini asikogee chooni. Utaona Mungu atakavyomfanyia wepesi na kumuondoa katika shida kama hizo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa lilipomalizika, Ustadhi AbalQaasim akasema, asante Sheikh, nimekuelewa sana kwa elimu hii adhimu kabisa ulionipa, lakini sasa naomba uniambie jini gani anayenifuatilia kwenye maisha yangu, maana mpaka sasa nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini. Ahadali akamwambia, sikiliza bwana, siwezi kukwambia ni nani kwa sababu sioni kwa sasa, lakini chukua hiki kitambaa. Ahadali akatoa kitambaa fulani cheupe kama kitambaa cha handkerchief au kitambaa cha kufutia jasho tunaita. Akatoa kile kitambaa, ni kidogo tu lakini cheupe tupu. Akamwambia, chukua hiki kitambaa, nenda nacho nyumbani kwako ukakilalie, na ukilala lalia upande wako wa kulia. Ukishakilalia kitambaa hiki, kesho uniletee, nitakuja kukisoma. Kuna alama nitaziona baada ya wewe kutia nia yako, kuna alama nitaziona hapa katika hichi kitambaa. Alama hizo ndio nitakwambia nani anayekusumbua na shida yako iko wapi. Ustadhi akamuuliza, samahani Sheikh, kwa nini utumie kitambaa kunionyesha tatizo langu? Huoni kwamba hiyo ni shirki? Unaonaje matatizo kupitia kwenye kitambaa? Kama sio shirki ni kitu gani? Ahadali akacheka akasema, ama kweli elimu hizi zimetofautiana. Wewe ni shekhe, umesoma elimu ya dini na kuheshimu elimu ya dini unaijua kuliko mimi, lakini elimu hizi za utabibu zimegawanyika. Akasema hii sio shirki. Ustadhi AbalQaasim akamwambia, kama sio shirki, kwa nini usione maradhi yangu kwa njia nyingine yoyote ile? Kwa nini utumie kitambaa? Hii kuna utofauti gani na watu wanaopiga ramli? Akamwambia, hii sio ramli, lakini ngoja nikuulize kidogo. Hivi wewe umewahi kuumwa? Ustadhi akasema, ndiyo, nimewahi kuumwa. Akamwambia, umewahi kufanya vipimo vya hospitalini kwenu huko? Akasema, ndiyo, nimewahi kufanya vipimo. Akamwambia, mathalan, umewahi kuumwa ugonjwa unaitwa UTI, ugonjwa wenu maarufu sana huo. Umewahi kuumwa huo? Yaani ugonjwa ambao una tatizo la uchafu, kuchafuka kwa mkojo. Akasema, nimewahi kuumwa. Akasema, ehe, ulipokwenda kupimwa kilipimwa nini kujulikana maradhi yako? Akasema, ilichukuliwa haja ndogo, yani mkojo, ukapimwa, ndo akajulikana maradhi yangu. Ahadali akamuuliza, kwa nini daktari akupime kupitia mkojo ajue maradhi yako na asitumie njia nyingine yoyote, labda Kwa nini asikuangalie tu kwa macho, badala yake katumia mkojo kajua maradhi yako? Akasema ndiyo, kwenye mkojo. Ustadhi akamjibu akaambia, kwenye mkojo kuna virus fulani ambavyo vivirus hivyo ndio vinasababisha mchafuko wa lile tatizo la mkojo. Kwa hivyo yule anauchukua ule mkojo anauingiza katika mashine, akishaingiza katika mashine, ile mashine ndio inamwambia hapa kuna wadudu waliokwenda kuchafua tumbo lake, au waliokwenda kuchafua mishipa yake, au waliochafua kitu fulani, ndio huyu mtu anaweza kupata haya maradhi. Sasa wewe kitambaa unaingiza katika mashine gani? Akasema basi hakuna utofauti baina ya mkojo na kitambaa. Tofauti yake ni kwamba yule kajua maradhi kupitia mkojo, kupitia mashine zake, na mimi nayajua maradhi kupitia kitambaa, kupitia mashine zangu. Kwa hivyo hakuna utofauti wa kujua maradhi hayo. Ustadhi akamuuliza, ni mashine gani unaoitumia? Ahdal akamwambia, usiwe na haraka, madamu tunasoma, ipo siku utajua ni mashine gani tunaoitumia kupima maradhi kupitia kitambaa. Ujui kwamba hata mtu anapomuua mwenzake anaambiwa kile kisu ukija kukamata, ukikamate, usikikamate kwa mikono mitupu, shikia na kitambaa kwa sababu kitaficha kitu fulani. Haya mambo yapo katika elimu, lakini tutakuja kuifafanua vizuri zaidi. Ustadhi akamuelewa, akachukua kile kitambaa na kutoka zake nje. Ahdal akamwambia, twende zetu sasa nikakudrop nyumbani kwako. Wakati wanatoka nje, gari hawajaiona. Ahdal akajiuliza, nani ametoka na gari? Wakitazama vizuri, Shukairia hayupo ndani. Ahdal alijaribu kumwita, lakini wapi, hawakusikia akiitikia. Wakimpigia simu, simu yake ilikuwa haipatikani. Ahdal ikabidi amwambie ustadhi na kutaka radhi, leo gari haipo, lakini tusogea hapo barabarani, gari yoyote itakayokuja ya kwanza kama inakwenda Dar es Salaam itakupakia tu, sina shaka. Ustadhi akamwambia hakuna shida. Ahdal akamwambia, au kama hutojali tunaweza tukamsubiri Shukairi arudi kurudisha gari, au ulale hapa uondoke kesho. Ustadhi akamwambia, mazingira niliyoacha nyumbani kwangu sio mazuri sana, kwa hivyo naomba tu niondoke, nitakuja kesho kama kawaida kwa ajili ya darsa. Akaambia twende nikusindikize barabarani. Wakaenda wakasimama barabarani ili kwa ajili ya kupata lifti ama kupata gari inayokwenda Dar es Salaam. Wakati wamekaa stendi wakisubiri gari, bahati njema gari ya kwanza kabisa kupita ilikuwa ni gari ambayo ilikuwa imebeba wanafunzi wa shule fulani hivi ya kiseminari ambao walikuwa walikwenda Bagamoyo kutalii, kama vile tunavyojua ziara zile za shuleni, wako na walimu wao. Kwa sasa walikuwa wanarudi Dar es Salaam, walikwenda kuangalia mambo mbalimbali ya vitu vya kizamani kule Bagamoyo. Sasa walikuwa wanarudi Dar es Salaam. Hivyo walikuwa ndani ya gari ile kuna walimu, kuna madaktari na kuna wanafunzi ambao ndo walikuwa wanarudi zao Dar es Salaam. Sheikh Ahdal akanyosha mkono na kuipungia ile gari kama vile akiwa anaomba lifti. Dereva ile gari akajikuta anaweka gari pembeni na anafungua mlango, anamwambia ustadhi, ingieni. Ustadhi akaingia. Ahdal akamwambia safari njema. Lakini ustadhi alipoingia ndani ya gari, ajabu, dereva wa gari ile alikuwa ni jirani yake, anakaa naye kule Chamanzi. Kumbe ndiye mwenye ruti ya kuwapeleka wanafunzi hawa skuli na kuwarudisha, na siku hiyo ndo alikuwa na ruti ya kwenda kuangalia sehemu za kutalii talii huko Bagamoyo. Wakachangamkiana sana, wakaonekana kama wanajuana. Ndipo mwalimu mkuu akasema, nilitaka kushangaa, mbona unampa mtu lift wakati hii gari ni ya private? Sisi tumechukua kwa ajili ya wanafunzi wetu. Sasa kumbe huyu mtu mnafahamiana, basi hakuna neno kama huyu mtu mko pamoja na mfahamiana. Dereva akawaambia, huyu ni jirani yangu, yani toka nitoke, na muda kama huu saizi nimeona si vema kama nitamuacha. Wakaulizana hali, wakapiga stori, wakakumbushana mambo mbalimbali ambayo yanajiri pale mtaani kwao. Wakati msafara unaendelea, walipofika maeneo ya kona ya kuelekea Kunduchi na Mwenge katikati, dereva akahisi kama kuna kiumbe kimekatiza mbele yake, hivyo gari ikayumba kidogo. Mara mwanafunzi mmoja kati ya wale waliomo mule, kitoto kama cha darasa la kwanza au la pili hivi, kikaanza kupiga kelele. Walimu walimsogelea na kumuuliza, una nini? Yule mtoto akawa anashika kichwa huku akisema, kichwa kinaniuma, nakufa, maumivu, maumivu, maumivu ni makali sana. Mtoto akawa analia, anapiga kelele kama aliyepandwa na pepo. Walimu walichanganyikiwa, Madaktari ambao walikuwemo ndani ya ile gari rasmi kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza kama mtu yote atapata tatizo, wakasogea karibu, wakawa wanafanya kazi yao, huku gari inaendelea kwenda. Lakini hali ilikuwa mbaya kwa yule mtoto. Mtoto alilia, alilia, mwisho akapiga sauti moja kali sana, sauti ya juu, kisha akakata moto. Daktari alivaa gloves zake akampima pima namna anavyojua, akaona mapigo ya moyo yamenyamaza, yametulia kabisa. Daktari kijasho kinamtoka, walimu wanalia na wanafunzi wamechanganyikiwa, wote wajui cha kufanya, wanaulizana kitu gani kinachoendelea. Walimu wakamwambia, dokta, tuambie nini kinaendelea tafadhali, tuweke wazi. Daktari akasema, dereva, weka gari pembeni kwanza. Baada ya kuipaki gari pembeni, akawaambia, ukweli ni kwamba huyu binti sioni mapigo yake ya moyo. Mwalimu akasema, what? Ndio kusema amefariki au? Daktari akasema, sina uhakika sana, lakini kwa hali inavyoonekana huyu binti kama hatunaye duniani. Wanafunzi waliposikia neno lile ndani ya ile gari, wote wakaanza kuangusha vilio. Ndani ya gari lile kulikuwa na mchungaji, kwa sababu hii shule ni shule ya kiseminari, ni shule ambayo inaendeshwa kwa imani za Kikristo. Kwa hivyo walipokuwa wanakwenda katika safari zao, waliongozana pia na mchungaji. Daktari akasema, dereva, geuza gari tuipeleke hospitali kwanza. Na bahati nzuri walikuwa wanakaribia katika hospitali ya Lugalo, hospitali ya jeshi ya pale Lugalo, walikuwa wanakaribia pale. Kwa hivyo akamwambia, geuza gari tuipeleke hospitali. Wakati anataka kwenda hospitali, ndipo yule mchungaji akasema, hapana, hilo litakuwa ni pepo tu, ngoja tuombe kwanza kwa jina la Yesu. Mchungaji alisogea na kuanza kuomba, alikemea pepo kwa jina la Yesu, lakini wapi, yule mwanafunzi hakuinuka wala hakuonyesha dalili yoyote. Mchungaji alivyoona imeshindikana baada ya kufanya maombi kwa muda mrefu, hakuwa na namna, akasema, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe milele, amina. Sasa daktari, mnaweza kufanya kazi yenu. Aliposema hivi mchungaji ndio akawapa uhakika kwamba huyu mtoto amefariki. Daktari akachukua nguo ambayo alikuwa nayo jeupe, shuka jeupe, akamfunika ule mtoto gubi gubi kuanzia miguuni mpaka kichwani mpaka usoni, akiashiria kwamba mtoto huyu tayari amekuwa maiti. Sasa ustadhi anaangalia tu ule mchezo wa Abalqasim. Abalqasim akasema, samahani jamani, kwani kuna kitu gani kimetokea? Yule dereva akamwambia ustadhi, sasa we ndugu yangu huoni na maana hapo kilichotokea? Ustadhi akasema, je, naweza kufanya jambo kama hamtajali? Wale wakamtazama wakasema, wewe unaitwa nani? Akasema, naitwa Abalqasim. Wakamwambia, ni dini gani? Akasema, mimi ni Muislamu. Wakamwambia, huyu binti ni Mkristo na hapa ndo mwisho wa maisha yake, kwa hivyo hawezi kufanyiwa maombi mengine yoyote. Angekuwa hai tungekuruhusu kufanya maombi, kwa sababu Mungu tunajua ni huyo huyo mmoja tu, na ndio imani ya dini za Kikristo wanaamini kwamba hivyo. Kwa hiyo akasema Mungu ni huyo huyo, kwa hiyo tungekuruhusu, lakini kwa sasa kwa kuwa ameshakufa, ameshafika kwa Mungu wake, basi haiwezekani tena kufanya kitu chochote. Akatoka daktari akasema, subiri kwanza, kwani wewe unataka kufanya nini? Ustadhi akasema, nataka nifanye kitu, pengine tunaweza tukapata kitu mbadala. Daktari akasema, hebu mumruhusu afanye anachotaka kukifanya. Wakati huo gari tayari imeshaelekea hospitali Lugalo, wanataka kuingia ndani ya hospitali. Ustadhi akasema, nipeni nafasi. Alisogea karibu na yule binti ambaye alionekana ameshafariki na ameshafunikwa shuka, akasema, naomba mumfunue upande wa usoni. Wakamfunua usoni. Ustadhi akamshika kichwa kwa katikati ya utosi, akaanza kumwadhinia mara saba. Nikisema adhana, Waislamu munaelewa. Akafanya ni kama adhana mara saba. Kisha akasogea karibu na sikio lake la upande wa kushoto, akafanya kama anamnong'oneza hivi, lakini alikuwa anakimu mara saba. Akamkimia mara saba katika upande wa sikio la kushoto. Kisha akasogea upande wa sikio la kulia, akasoma Ayati Kursi mara saba. Kisha akarudi nyuma kidogo tena upande wa nyuma wa kichwa cha ule mtoto, akasomea kisomo cha khawatimu. Baada ya hapo akasoma dua inaitwa Wirdul Imamu Nawawi, Alipofika pale panapotakiwa kupuliza dua hii ya wirdu Al-Imamu Nawawi, kuna sehemu unasoma halafu unapulizia mara tatu. Aidha unampulizia mgonjwa wako au unapulizia, kama unasoma kwenye nyumba yako, unapulizia pembe nne za nyumba zako mara tatu au mara nne. Kwa hivyo ilipofika ile sehemu ya kupuliza, ustadhi akampulizia yule binti usoni mara tatu, kisha akawauliza anaitwa nani huyu? Wakamwambia huyo ni Margaret. Akasema haya, muiteni jina lake. Ndipo mmoja katika wale walimu akamwita Margaret mara ya kwanza, Margaret mara ya pili, Margaret mara ya tatu. Akainuka akasema abe. Akainuka, wakamwona anajifunua, amekaa kitako. Aisee, ilikuwa ni bonge la surprise kwao. Kumbuka huyo alikuwa ashasema amekufa. Mtoto alivyoitikia akaamka, jambo hilo liliwashangaza sana. Hata hivyo, walilazimika tu kuingia hospitali kwa ajili ya kujiridhisha. Vipimo vikafanyika, ikaonekana hana tatizo lolote, isipokuwa akasema amepata tu mshtuko kidogo, mnaweza mkamrudisha nyumbani akaweza kupumzika. Wakaingia kwenye gari, safari ikaendelea mpaka walipofika. Stori zilikuwa ni kuhusiana na lile tukio tu, walimu, madaktari wale pamoja na ule dereva, wanafunzi, stori zilikuwa ni hizo tu, kila mtu anazungumzia tukio lilivyokuwa. Ndipo walipofika pale Mwenge, ustadhi akashuka akachukua gari ya Mbagara na wale wakaendelea, kwa sababu walikuwa wanakwenda Tandale Uzuri. Tuachane na huko, turudi upande wa akina Nahir. Nahir alizinduka akiwa yupo kwenye kasri lake, lakini alikumbuka kila kitu. Akiangalia pembeni yake anamwona mume wake Yusuf, akashangaa sana, akamuuliza, Yusuf, ni wewe? Yusuf akasema ndiyo, ni mimi mke wangu. Nahiri akasema nimefurahi kukuona tena mume wangu, ulikumbwa na mtihani gani? Yusuf akamwambia, ni stori ndefu sana mke wangu, nitakwambia, ila kwa sasa subiri afya yako iwe vizuri. Siku hiyo ndo ilikuwa siku rasmi ya kesi. Hivyo Ozi alikwenda mahakamani kama kawaida pamoja na baadhi ya watu wake. Walipofika mahakamani, hakimu Zuhura alipohudhuria akamwambia mwendesha mashtaka aseme nini kinachoendelea. Mwendesha mashtaka alimwita wakili wa Nahir na kumwambia amwite shahidi wake aliyedai kuwa atakuja mahakamani. Mara wakili akasema, shahidi wangu yupo tayari. Akasema, Artham, naomba upande kizimbani. Artham kwa kitahamaki, Artham anakuja kutokea nje, anapanda kwenye jukwaa taratibu kwa ajili ya kutoa ushahidi. Wakili akasema, Mheshimiwa Hakimu, naomba kumuuliza maswali machache huyu shahidi wetu. Shahidi baada ya kuapishwa, hakimu akasema, haya, unaweza kuendelea. Wakili akasema, Artham, unamfahamu Ozi binti Raz? Artham akajibu, ndiyo. Wakili akamuuliza, unamfahamu vipi? Artham akasema, namfahamu kama malkia wa Ozonia, lakini ni mke wa Malilo. Wakili akasema, kitu gani kingine unakifahamu kumuhusu? Artham akasema, kitu kingine ni kwamba Ozi na wenzake wengine wawili walikuwa na mpango wa kwenda kumuua Yusuf ambaye ni mume wa Nahir, ambapo kwa sasa wamemteka na wamemficha sehemu. Wakili akasema, unasema walikuwa na mpango wa kumuua Yusuf ambaye wamemteka na kumficha sehemu, wewe ulijuaje? Artham akasema. Artham akaanza kueleza kama ilivyokuwa. Wale ambao wameangalia episodi zilizopita huko nyuma itakuwa wanafahamu nini kilijiri mpaka Artham akaweza kuadhibiwa. Kwa hivyo Artham alieleza ilivyokuwa kwamba aliwasikia wakiongea na mpaka akawafuatilia mpaka wakapoteana, mpaka anakwenda kumwambia Nahir, akakutana na Fatani, mpaka Ozi anamtesa kwenye baridi la sumu, mpaka anakamatwa kuwekwa ndani kule kwao Ruhani. Yote akaelezea. Wakili akasema, Mheshimiwa Hakimu, kwa kuwa tumemsikia Artham mwenyewe kwa yaliyomsibu, mpaka barua yako inaenda ndio anatolewa. Hivyo ninaomba mahakama yako tukufu imuulize Bi Ozi binti Raz na atuambie kuwa lini atamfichua huyo Yusuf alipo, ambaye ni mume wa Nahir, ili arudi kwa mumewe, kwa mkewe, na badala yake aache kuonea viumbe hasa wanadamu. Lakini pia naomba aiambie mahakama, je, hastahili adhabu kwa hicho anachokifanya? Hakimu Zuhura akasema, Ozi, nadhani umesikia swali. Je, una cha kujitetea? Ozi akasema, Mheshimiwa Hakimu, Mimi mpaka sasa nashangazwa sana na hii kesi. Sijui hawa wenzangu wamenikusudia nini. Mimi sijawahi kumteka Yusuf. Maana huyo Yusuf anayesemwa nimemteka yupo uraiani, anakula raha zake tu na mke wake. Mimi sijui nini madhumuni yao. Kama kweli mimi nimefanya hivyo, naomba mheshimiwa umruhusu Yusuf Shaha aje mwenyewe aseme kama mimi nimehusika na mpango wowote ule wa kumteka. Hakimu mwenyewe ili kesi ilimchosha, na hii kesi akawa anaitazama kwa jicho lingine, akasema nahitaji watu wafuatao wote wafike hapa mahakamani siku ya mwisho wa kesi hii. Akasema namuhitaji Nahir, namuhitaji Yusuf Shaha, namuhitaji Garnosh, namuhitaji Fatan, namuhitaji Artham. Hawa waje na ndiyo siku ya mwisho ya hukumu ya kesi hii. Nimeighairisha kesi mpaka wiki ijayo. Hakimu akainuka akatoka zake. Haya, turudi upande wa kina Zaidi. Mama yake Yusuf Shaha alipiga simu aliyopewa na mazungumzo yakawa hivi: Mzee Shaha, halo, habari yako? Kwenye simu, halo, nzuri, za kwako? Mzee Shaha, za kwangu nzuri tu. Samahani, wewe ndio Ustadhi AbalQasim? Simu, naam, ndio mimi. Nawe ni nani mwenzangu? Mzee Shaha, mimi naitwa Mzee Shaha, baba yake na Yusuf Shaha. Namba yako nimepewa na Ustadhi Mshindo, kaniambia nikupigie ili tukuone. Sijui uko wapi saa hii? AbalQasim, nipo nyumbani kwangu, ndio nimeingia muda huu. Mzee Shaha, je, naweza kuja kukuona sasa hivi? AbalQasim, mbona usiku Mzee Shaha? Kwa kweli mbona usiku mzee? Mzee Shaha akasema, kwa kweli ni shida tu, tunaomba tafadhali utukubalie tukuone kwa hisani yako. Ustadhi AbalQasim akasema, kwani mko wapi? Mzee Shaha akasema, hapa hapa Chamanzi. AbalQasim akasema, sawa, mnaweza kuja kama ni shida muhimu sana. Mzee Shaha na wenzake wakaenda alipo ustadhi. Walipofika kwake wakamueleza aliyowasibu. Ustadhi kila akifikiria hapati jibu namna ya kuwasaidia. Ndipo akakumbuka kuwa alipewa kitambaa na Ahdali akalalie ili ajue nani anayemsumbua, naye akajiongeza. Ikabidi awape kile kitambaa, akawaambia, chukueni kitambaa hiki, mpeni huyo huyo kijana wenu Zaidi, akakilalia hichi kitambaa, halafu kesho muniletee na mimi nitaona majibu ya hichi mnachokikusudia, nijue huyo Yusufu wenu yuko wapi na tatizo liko wapi kupitia kwenye kitambaa hiki. Wakachukua kile kitambaa, akaambia kesho muniletee, nitakupeni majibu yenye matumaini inshallah. Wakachukua kile kitambaa wakaondoka zao. Nini kilijiri baada ya hapo? Kumbuka tuna deni la kujua huyu Yusuf anayetakiwa kwenda mahakamani ni Yusuf kweli ama kuna jambo gani limefanyika? Lakini je, hiki kitambaa, kitendo cha huyu bwana mkubwa AbalQasim kumpa mtu mwingine akafanya kitu ambacho hakuambiwa, ni nini maana yake? Na je, Shukairia ameondoka na gari, amekwenda wapi? Na je, kule kwenye sherehe kitatokea nini? Haya ni mambo ambayo tunatamani tuyajue katika episodi itakayofuata. Muhimu usiondoke na usiache kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kwanza kupata kisa kama hiki. Kwa leo tutaishia hapa, lakini insha Allah tutaendelea kupata visa hivi na vingine hata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mambo yatakuwa yanaendelea, japokuwa utendaji utapungua na ratiba itapungua kidogo, lakini tunawaahidi kwamba tutaendelea na kupeleka kisa hiki. Dua al-wiqaya inakaribia mwezi 17 Ramadhani, tutafanya dua kubwa ya kuangamiza uchawi, mashetani na vile vitu ambavyo kwamba vinazuia maendeleo yetu katika maisha yetu, sambamba na kuwa na watoto yatima ambao tutawatolea sadaka ya shilingi 10,000 kila mtu, ili tuweze kuwanunulia nguo, futari, madaftari na vitu ambavyo tutaviweza kutokana na sadaka tutakayopata, ili mradi tuweze kuwasaidia watoto yatima. Kufikia hapa mimi niwaambie sina la zaidi. Wanaotaka kuwasiliana na sisi 0713 20 50 10. Lakini wewe ambao unajiunga na Wikaya, hakikisha unaungwa kwenye grupu maalum. Sasa hivi tunalo grupu tumeshaliunda tayari, linaitwa grupu la Alwikaya AbalQasim Fans. Utaungwa huko ili usubirie Wikaya na upewe taarifa na mazoezi ya kujiandaa kuingia katika Wikaya. Na washukuru wote kwa kuweza kuwa pamoja na mimi, nawatakia Ramadhan Karim, Ramadhan Mubaraka. Tutakutana katika maepisodi haya ndani ya Ramadhan, lakini japokuwa darasa zitapungua kasi, niwaambie kabisa kwamba pengine tutachelewa zaidi kwa sababu ya majukumu mengine, lakini masomo haya tutaendelea nayo. Kwa sasa chukua maji yako, sogeza karibu na mdomo wako, tufanye dua yetu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bismillahi awali naandika na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan, takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwage mwage mwilini mwako. Insha Allah tukutane katika episodi nyingine. Usisahau Alwiqaya, usisahau ABALQAASIM Online TV. Shukran wa jazakumullahu khairan.